Video yetu ya leo inaanza, kuna mwanamke alikuwa anafahamika kama Zuhura. Alikuwa anampenda sana mwanaume wake aliyekuwa anafahamika kama Nasibu. Video yetu inaanza, Zuhura anachukua kile kichwa cha chaji, anakipaka lipstick kwa kule mbele, halafu anaenda kumgusisha mpenzi wake mkononi. Kisha anachukua lile toi la nyoka ama mdoli wa nyoka anamwekea shingoni. Mwanamke anapiga kelele nyingi sana, mama, Mungu wangu, kelele nyingi za kutisha, nyoka, nyoka. Mwanaume anashtuka kitandani, anaambiwa kwamba mume wangu nyoka hiyo kitandani. Jamaa anashtuka, anaruka. Zuhura anaichukua nyoka anaitupa chini ya uvungu. Jamaa kujifunua, kujitizama, anakuja kufahamu kwamba kuna nyoka imemng'ata. Anamwambia nipe maji mpenzi wangu, Zuhura nakufa mimi. Kweli Zuhura anachukua maji, katika maji ambayo anayachukua anaweka sumu, anampa Nasibu. Nasibu anachukua yale maji anakunywa. Baada ya kunywa anaanguka kitandani, anapoteza fahamu. Nadhani mpaka sasa hivi utakuwa unajiuliza kwamba ni kwa nini Zuhura aliyafanya haya. Basi stori yetu ya leo ni tamu sana, ndo kwanza inaanza. Basi baada ya muda kupita, kumbe haikuwa sumu, ilikuwa ni dawa ya usingizi bana. Basi baada ya muda kupita, jamaa anashtuka. Baada ya kushtuka, anajishangaa, mbona niko hivi, mbona kichwa kinauma? Anatoka pale anaenda sebleni. Anaenda sebleni, anamkuta Zuhura na Nandi rafiki yake wamekaa kwa pamoja, wanalia sana tena sana. Wakati huo wakiwa wanalia, pembeni kuna picha ya mpenzi wake ambaye ni Nasibu. Wote wanalia kwa uchungu sana, wanasema alikuwa ni mtu mwema sana Nasibu, tumempoteza. Sasa Nasibu anashangaa kwamba huu msiba ni aje, mbona mimi ni mzima, hawa wananiektia. Nasibu anamuita Zuhura, Zuhura haitiki. Nasibu anamuita Nandi, wala Nandi haitiki. Nasibu anaenda kuchukua moja kati ya chupa ambayo ni chupa ya kumbukizi muhimu sana kwa Zuhura. Chupa hii ambayo alipewa na mama yake mzazi kipindi ambacho yupo mdogo sana. Sasa Nasibu anaichukua ile chupa, anamwambia kwamba mpenzi wangu, nakuita na kuongelesha, lakini unanifanyia masiara. Hii chupa ninaivunja kuonesha kwamba mimi sipo tayari kwa masiara. Kweli jamaa anaichukua chupa anaivunja chini. Mwanamke kidogo ndo anashtuka kwamba kuna kitu ambacho nahisi hakipo sawa huko nje. Ina maana mwanaume yupo pale, lakini wao hawamuoni na kile ambacho anazungumza wao hawakisikii. Jamaa ndipo anakuja kudata baada ya kugundua kwamba hawa kila ambacho nakizungumza hawanielewi na hawanisikii. Ina maana mimi nimekufa. Sasa mimi ni mzimu ama ni aje? Hali kama hiki kutokea, wewe utafanyaje? Inawezekana ukatoka mbio sana na ukajikuta unalia sana kuomba msaada usaidiwe. Kweli bana. Baada ya muda kuzidi kupita, mwanamke huyu Nandi na rafiki yake Zuhura wanatoka nje. Kesi inabaki kwa jamaa, anajiuliza kwamba ina maana mimi ni mzimu ama nini ambacho kinaendelea. Taa zinazima na kuwaka. Anatokea mtu akiwa ameketi katika kiti, ameshika fimbo ina alama ya nyoka. Anamwambia, mimi naitwa Israeli mtoa roho, nimetumwa na Mwenyezi Mungu nije nikuulize maswali kadhaa. Ukinijibu kiusahihi nitakwambia ukweli wa nini ambacho kimetokea na nitakusaidia kukurudisha katika dunia ya kawaida. Wewe umekufa na sasa hivi upo kama mzimu. Kila ambaye utamuongelesha hawezi akakusikia. Ndio maana hata hao wote wameshindwa kukuelewa na wameshindwa kukusikia. Jamaa alidata bana, baada ya kugundua kwamba yeye ni mzimu na hawezi kuzungumza na mtu yoyote yule na hawezi kushikana na mtu yoyote yule, mambo yakaenda sawa. Basi kuanzia hapo jamaa ikabidi achoke akae chini. Ikabidi jamaa ndo aanze kumwambia kwamba kuna maswali nitakuuliza, nahitaji unijibu kama vile nitakavyokuuliza. Ninafahamu ukweli wote wa maisha yako. Ukiniambia ukweli basi kila kitu kitaenda sawa. Kaa chini, nahitaji nikuulize maswali. Jamaa si akajua huyu jamaa ni mzimu, akaenda kukimbilia akachukua chumvi ya mawe akajizungushia duara hivi kwamba wewe hauniwezi mimi, hauwezi kunisogelea. Yule jamaa ambaye ni mtu anajiita Israeli mtu wa roho akamsogelea na akaikanyaga ile chumvi. Akamwambia, mimi hii chumvi hainizuru na hauna cha kunifanya, la sivyo nitakupoteza, utaenda kuzimu daima, hautaonana tena na binadamu. Ninakupa ofa, nijibu kila ambacho nitakuuliza, nikurudishe katika dunia ya kawaida. We dunia ya kawaida tamu wewe. Jamaa ikabidi akubali kwamba nipo tayari, naomba uniulize maswali unayotaka kuniuliza, nitakujibu kama vile ambavyo utahitaji kufahamu. Jamaa akamwambia twende katika hicho chumba cha mbele hapo, twende tukazungumze.
Jamaa akaenda kule, anahitaji kuruka dirishani. Jamaa akamfuata, akamkamata, akamvuta, akamuweka chini kwamba sasa ukitaka kumesi na mimi nitakunyoosha na hauwezi kunikimbia. Jibu kila ambacho nitakuuliza na ufanye kile ambacho nitakwambia. Bana we, jamaa akaanza kumuuliza maswali kwamba ni kitu gani ambacho ulishawahi kukidanganya na ulishawahi kukifanya, nitajie makosa ambayo ulishawahi kuyafanya. Wakati huo mpenzi wake Nandi na Zuhura wameshaingia ndani. Jamaa anaanza kuhojiwa, kuulizwa maswali. Kitu cha kwanza akasema, nilimdanganya bosi wangu kwamba nimekamilisha kazi na nilikuwa sijakamilisha. Akasema nahitaji uniambie kingine ambacho ulikifanya ambacho sio cha ukweli na kilikuwa ni dhambi. Jamaa ikabidi aanze kujieleza kwamba nikiwa mdogo nilikuwa naiba sana matoi ya watoto wenzangu na kuyaficha. Midoli ya watoto wenzangu nimeiba sana. Jamaa akasirika, anamwambia wewe, nitakumaliza sasa hivi. Niambie vitu vikubwa mshenzi wewe. Niambie dhambi zako kubwa ambazo umeshawahi kuzifanya. Jamaa akawa anasuasua. Sasa yule Israeli mtoa roho akamuuliza, hii nguo ya ndani ni ya nani? Jamaa akasema ni ya mke wangu. Akasema mimi najua kila kitu, nijibu kile ambacho ninakuuliza. Mke wako ni size medium, hii hapa ni kubwa zaidi, kwa nini unanidanganya? Jamaa ikabidi aongee ukweli kwamba hii hapa ni ya mpenzi wangu bana, alikuwa ni mchepuko wangu, sekretari wangu, hii ndo chupi yake. Basi jamaa akasema ni vizuri sana kwa sababu umeongea ukweli, basi nitakurudisha katika ulimwengu wa kawaida. Basi jamaa akawa anafurahi, anarukaruka akiamini kwamba atarejea katika ulimwengu wa binadamu kuendelea kubonda ugali na dagaa, ugali na nyama choma. He, bana, ndani ya muda mfupi wale jamaa pamoja na Nandi na Zuhura wakawa wamesimama wanamtizama jamaa. Jamaa amemaliza kushangilia na kufurahia, anashangaa mbona hawa watu wananitizama, ni aje tena? Akawauliza, mbona mnanitizama, shida nini? Sasa mke wake ndo anaanza kufunguka kwamba we ni mshenzi umevunja kesi ambayo alinipa mama yangu, kesi ya thamani sana, na bado umenisaliti, umetembea na sekretari wako, kila kitu kipo wazi, kila kitu tumekiona na umekuwa recorded. Basi mwanasheria wangu, nakushukuru sana kwa hii mbinu ambayo umeitumia kumkamata mpenzi wangu, mume wangu, mshenzi wa aina yake, rafiki yangu, na kushukuru kwa kuwa shahidi yangu, na kila kitu kimeenda sawa kama vile ambavyo tumepanga. Mwanaume mpumbavu huyu kazungumza ukweli wote, na sasa tukutane mahakamani, nahitaji talaka yangu. Jamaa alijiona bwege sana. Ina maana walikuwa wanamchezea mchezo yeye, mpaka wakati huu alikuwa anaamini kwamba ni kweli alikufa, ila anahitaji kurudi duniani. Basi mwanamke alitumia mbinu hii kumkamata mume wake, mpenzi wake ambaye alikuwa mchepukaji, na kweli akamkamata. Je, unadhani mbinu hii kwa wewe ukiitumia kwa mpenzi wako itafanya kazi au ataishia kukubutua tu ili akili kukae sawa uache kumwigizia? Mimi naitwa Jimmy Godfrey, nimekuletea makala hii moja kwa moja ili upate elimu na ujifunze katika maisha yako. Niambie, wewe ungekuwa ni huyu mwanamke ungefanya maamuzi gani? Au wewe ungekuwa ni huyu jamaa anayeigiziwa kwamba ni mtu aliyefariki, ungefanya maamuzi gani? Mimi nakupenda sana, basi siku njema iwe nawe. Bye bye.